Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.
Yes, we mpenzi mtazamaji wa BinaTV, leo ni siku nyingine tena, siku ya Kinyamwezi sana. Tumekutana na mshikaji ambaye siwezi kumzungumzia kama upcoming, ni star kabisa, kwa maana amefanya collab kubwa na mastaa ambao wanafanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Ni kijana ambaye kiuhalisia hakuna aliyekuwa anamzania kama anaweza akafanya mapinduzi makubwa ya mziki, kwa sababu pia anatokea Mwanza, wilayani Magu, sehemu moja panaitwa Kisesa, lakini amekuja kufanya mapinduzi makubwa sana kiasi kwamba mpaka da watu wanajiuliza huyu msanii ni wa wapi. Sisi kama BinaTV tukajiuliza kwani tusimtafute, tukazungumza naye mawili matatu ili watu wengi wapate kumfahamu kupitia BinaTV. Dynamic, mshikaji fulani hivi anajua sana na ukimwona unajua kweli hapa unyamwezi mwingi. Mambo vipi bro?
Bwana poa sana.
Mzima kabisa, au sio?
Yeah, niko poa. Yeah.
Naona unapendeza sana. Hii inachangiwa ni kwa sababu wewe ni msanii au ni kawaida yako?
Always toka nikiwa shule nasoma mpaka sasa hivi.
Kupendeza ni jadi yako, au sio?
Ya kawaida kabisa.
Safi sana. Siku hizi wamekuwa wakiogopwa sana watu ambao wanafuga ndevu kwa design hiyo. Hii wewe umeichukuliaje?
Unajua unaweza kuwa na ndevu na usiwe mtu mzima bado. Kwa hiyo ndevu sio utu uzima.
Au sio?
Yeah, ni busara, maarifa, hekima, kujitambua. Hicho.
Hivi kufuga ndevu ni kutafuta tu muonekano au kuna kingine cha ziada kama hicho unachokizungumza kwamba heshima, busara na vitu kama hivyo?
Nimesema ndevu sio utu uzima. Kila mtu ana hobi yake. Mwingine unakuta anapenda kuwa na ndevu, mwingine anafanya ndevu kama fashions. Ndio maana wengine unakuta wanaotesha zile ndevu, wanatafuta kuna dawa fulani hivi za kupaka nywele na ndevu zinaongezeka zinakuwa hivyo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Lakini kwako ni kitu ambacho unacho tu.
Mimi kwangu ni kitu ambacho ninacho nakipenda. Yeah, napenda.
Safi sana.
Yeah.
Hivi mtu akikwambia kwamba ni kiasi gani unaweza ukapewa ukaambiwa utoe hizo ndevu, yani ukawa unanyoa kabisa zinatoka zote, ukakubali?
Ndevu zangu mimi zina masharti. Ni kwa mfano ninafanya music. Katika video zangu napenda video ziwe tofauti tofauti. Kwamba video hii imeonekana hivi, video fulani imeonekana tofauti. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe najipangilia kwamba bana ndevu nitoe au niache.
Inategemeana ni wakati gani.
Tegemeana ni wakati gani.
Safi sana. Kwa wale ambao sasa labda ndo wanakutazama leo au ndo wanaanza kukujua Dynamic na vitu kama hivyo, labda ujiintroduce kiufupi, unajua kuna hiyo labda sijakutambulisha vema zaidi. Karibu sana.
Okay. Naitwa Grayson Daudi Misana. Msukuma niyechanganyikana Kijita. Ya, mimi ni mzaliwa Mwanza Kisesa alipotoka Dudubaya. Kwa hiyo yote na yote naweza nikasema kwamba kwa Kisesa sasa hivi anatazamiwa sana Dynamic. Ni kwa sababu ya ujazo na stands ambazo ninazo mimi ambazo nimejifunza kupitia study za maisha. Yeah.
Safi sana. Kisesa kumekuwa kukitoka mastaa tofauti tofauti pia, lakini na wewe umekuwa mtu ambaye sasa hivi unaiwakilisha vema sana. Haswa kanda ya Ziwa kwa ujumla. Sasa hivi wewe ndo mtu ambaye wanaitazamia vema. Au unapata mapokezi gani kwa wale waliokutangulia, I mean kwa hao mabraza zako ambao wametoka kanda ya Ziwa, wakiwemo wakina FID Q, H Baba na nini, ushirikiano wao na wao ukoje?
H Baba ni nani?
Umjue H Baba?
FID Q ni nani?
Uwajui kabisa. Haya majina nayoyataja it means ni mageni kwako ama?
H Baba, FID Q wameisaidia nini Mwanza? Au H Baba au FID Q kasaidia kipi, kipaji kipi Mwanza ambacho leo hii kipo kinafahamika kutoka Mwanza na kinasikika kutoka Mwanza? Ni kipaji kipi?
Wenda kipo wendo ukijui labda, lakini even me sijui, lakini ni unahisi kwamba hawasaidiagi watu, yani kama unavyozungumza wewe.
Sijui.
Ulishawahi kufanya juhudi zozote za kuwatafuta labda hawa?
Nitawapata kwa sababu bado nawatafuta. Yeah, lakini huenda labda siwajui kwa sababu siye kukutana nao na wala siye kupishana nao hivyo yani.
Lakini
Unahisi brand walizonazo walikuwa na uwezo wa kumbeba msanii au wa kumtengeneza msanii mwingine na akaiwakilisha Mwanza vema?
kwa brandi gani unaisemea?
Yani let's say ya H Baba ama ya FID Q.
Mimi nawaheshimu kwa sababu ni wakubwa wangu, wamenitangulia kwenye game, lakini tusiongelee brands. Au kama ni brand walitengeneza ni wao na ni kipindi chao. Kipindi changu kikifika ni cha kwangu mimi kama mimi. Ya, kwa sababu kama ningekuwa nimeshaliona mapema hili, nilikuwa nishamtafuta H Baba au Fidi nikamtafuta au kina Kila kina nani hivyo, lakini kwa sababu ninaona wamebezi wao tu, wao ni wao, wao ni wao, wao kama wao. Na kwa hiyo inabidi twende hivyo hivyo kwa sababu ndo mfumo wa Wasukuma.
Watu wanachokizungumza sana kwamba wana Mwanza hamna ushirikiano, especially mnapofika hapa mjini, hata zile kutafutana bana, mwanangu uko wapi? Labda wewe umetoka Mwanza, umetoka wapi, hizo hamna. Unahisi ni kwa nini hicho kitu kinakuwepo na sio kama watu wa Arusha labda Mbeya na vitu kama hivyo? Kwa nini mko tofauti na watu wengine wa namna hiyo, hamna ushirikiano kabisa?
Naweza nikasema nichukulie mfano kwamba wembamba unafanana na kukonda, lakini kiukweli ni tofauti sana. Kwa nini nimesema hivyo? Fidi ni mwana hip hop. H Baba alikuja na style yake, sio alikuwa anaimba Bongo Flava, sio ni Takyu style ile. Kwa hiyo Fidi nimzungumzie Fidi pamoja na H, kila mtu alikuwa ni na nani yake binafsi, utafutaji wake binafsi. Lakini mwisho wa siku kuna msanii anayetoka Mwanza aliyerisi kipaji cha H Baba?
Hayupo.
Hayupo. Kuna mtu aliyerithi flow ya Faridi Kubanda? Hayupo. Kwa hiyo tuseme tu kwamba itabaki kuwa hivi. Ndio maana nikatumia mfano wembamba unafanana na kukonda, lakini kiukweli ni tofauti sana.
Nataka kujua unahisi hao watu ni wa binafsi ama ni nini unataka kuzungumza?
Sura sio roho. Lakini tusiwalenge sana hao watu. Ni mtu atupe kule.
Tuache na maisha yao.
Wako busy na maisha yao, wako busy wanakula maisha yao na kadhalika. Washaridhika, that's why.
Hivi ungepata nafasi ama ukipata nafasi ya kuwashauri au kukutana nao, nini unaweza kuambia?
Fidi, H Baba waishi maisha, wasipende maisha. Hivyo tu.
Waishi maisha
Wasipende maisha.
ina maana gani? Maana ya kuishi maisha na usiyapende.
Sifa na umimi. Yes.
Kuna kitu kimetokea juzi Mwanza, kipindi ambacho nani Diamond ameenda kufanya show kule. Ulimuona pia H Baba akiwa pale kwenye press na vitu kama hivyo, na kwenye show pia alimpandisha. Na hapa way back kuna vitu vingi vilikuwa vinaendelea, ikionekana kabisa ni watu ambao hawaivi, hawezi kukaa sehemu moja na vitu kama hivyo. Ile wewe unaizungumziaje?
Alafu bahati nzuri sasa unachoniuliza rafiki yangu, kwenye maisha yangu sikutaka hata kuwaongelea hao watu mimi. Toka nimekuwa kinda nafanya mziki wa mtaani wa shuleni na nini na kadhalika mpaka sasa hivi tubaki tu kuwasikia kwenye media, kwenye TV umepita, labda umeweka Star TV au I mean Channel 10 ya Clouds East Africa, na unamwona Faridi amepita au H Baba amepita kupitia nyimbo zao. Lakini kwenye maisha yangu mimi sikuwaga hata na idea kwamba labda hawa watu nitakujaga hata kukaa nao, kwa sababu kama tulivyoongea mwanzo, kwa sababu wangelikuwa wanajua wanachokifanya mpaka sasa hivi Mwanza kama Mwanza ingekuwa ishajaa vipaji vingi sana. Bongo Flava anayofanya H Baba, narudia tena, alitakiwa kupatikana mwingine anayefanya kama H Baba. Hivi H Baba angezalisha mtu Mwanza, asinge huyo mtu asingefika popote mpaka leo. Faridi angezalisha mtu, labda anazalisha alafu anawatunza, hatima yake ya kuwatunza ni nini? Baadaye mtu ametoka ndo amesema yule alikuwa kijana wangu. Sio kweli. Mwanza nikasema kwamba kuna nyimbo yangu moja nimesema kwamba kuna mwana Mwanza anajitangosha asijifananishe nami.
Tofauti sana. Kwa hiyo yeye atabaki kuwa yeye na mimi nitabaki kuwa mimi. Hivyo.
Ni hatari sana. Nadhani wewe ambao unaifuatilia interview hii kwa sasa hivi kuna namna ambavyo una enjoy na huyu ni msanii ambaye ana machungu na pia unaona anakuja kuibeba Mwanza, na yeye anasema hawezi kuwa kama wale ambao wametangulia, lakini hakuna namna wanavyoitendea Mwanza haki. Kipindi mimi nakuwa nilikuwa najua kwamba Mwanza ndo sehemu ambapo kuna vipaji sana, kwa maana kwenye kurap na kufanya freestyle na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi sioni hiyo. Unahisi imepotelea wapi?
Mwanza ina vipaji na Mwanza bado ina vipaji. Kuna vipaji viko mtaani. Ndo maana nafikiri interview zangu zote kama utaweza kuzifuatilia, maneno yangu nayoongea hapa hapa ndo yale nitakayorudia kwenye media zingine. Mwanza mpaka sasa hivi tunavyoongea vipaji vipo vingi sana, lakini wavipeleke wapi? Unakuta ndo hiyo sasa hivi wasanii wengi wanacholewa rhymes, wanaandikiwa. Unakuta hii nyimbo labda inamfahamu mtu fulani, ashumi nimeandika nyimbo na kuletea wewe uimbe. Unaweza ukaipokea nyimbo ndio, lakini mwisho wa siku ukaifanya na usikumbuke fadhila yangu mimi ni nini. Umeona? Kwa hiyo wasanii wengi wanaishi kupitia hicho kitu. Umesaidiwa kitu, afu then wewe unajifanya wewe sasa ndio uko top, wakati nyuma yako kuna mtu aliyefikiria. Sasa hivi watu wanachukulia ile basi tu.
Jana nilipiga story na msanii mmoja star nyimbo nyingi, na akawa na malalamiko kama anatoka Mwanza, akasema hawamtaji kwenye nyimbo anazozifanya, lakini anachoshukuru ni kuwa yeye faida anayoipata ni ile kupigiwa simu na mastaa wengine kumwambia bana, umefanya kazi kubwa, imekuwa Tanzania nzima na trend na vitu kama hivyo. Unahisi hiyo ni faida ambayo inamfaa msanii kama huyu ambaye amefanya hiti inafanya vizuri mtaani na msanii anafaidika na hajatajwa wala hakuna anayejua kama yeye ndo kaiandika? Kuna haja ya kujisifia kwa kitu kama hicho?
Hapana.
Ile unakuta ni nini sasa?
Makubaliano yao ni nini? Huyo kwanza sijui ni nani huyo, nitamjua baadaye. Hakupaswa hata kulalamika. Wakati wanakubaliana, wakati anaenda kujipendekeza kwa huyo star, alitaka nini? Alitaka atajwe.
Hapana, kuna ile kujipendekeza kwa maana ya kitu kimoja, kwa maana nahitaji sasa, kwa sababu kwetu haitubebi kama wana Mwanza hawabebani, nataka nitafute watu wengine wa sehemu nyingine at least waniweke sehemu. Kuna recording label ambayo ni kubwa kubwa ambazo ukiwa nazo karibu at least unaonekana. Kwa hiyo nadhani na yeye target ilikuwa ni hiyo. Unahisi hakuwa sawa?
Huyo naye anaogopa upofu, alafu tattoo ya jicho ya nini? Yaani huyo sasa, huyo na yeye kiukweli sijui ni nini alikuwa analenga nini. Naona kabisa moja kwa moja naweza nikasema tu kwamba alilenga kwa labda mtu fulani, hii nyimbo nimeandikiwa na mtu fulani. Sasa hivi hamna msanii wa hivyo. Ni wachache. Lady Jaydee anasema nyimbo nimeandikiwa na anakili. Na wasanii wachache ambao nafahamu mimi wanakiri kwamba hii nyimbo imeandikwa na fulani. Sawa, mimi naandika ndio. Uwezo wa kuandika ninao mkubwa tu. Lakini ninakubali pia hata kama ni mtu kaniletea nyimbo yake. Nasema brother, kwa sauti yako na punch yako unafaa kuitendea haki na hii nyimbo. Mimi siendi kienyeji. Ametumia muda wake kupoteza. Kumpa 300,000 kwangu mimi sio tatizo. Kwa sababu ni kama kifuta jasho. Nikamwambia brother, umenisaidia sana. Hii nyimbo bwana, mimi siwezi kuchukua tu hivi ili mradi tu. Yes, nampa 300,000. Sina sana 200,000.
Au sio? Ben Pol aliwahi kuandikiwa nyimbo moja na nani Lollipop, I mean, so I think na akasema na Lollipop akakiri kuwa alipokea kiasi ambacho hakukitegemea. Au unahisi wasanii wanatakiwa kufanya kama alivyofanya Ben Pol wakiandikiwa ngoma?
Hapana. Kwa mtu kama yule aliyakanyaga. Angalia basi ulipotoka ni wapi. Fikiria pia nyimbo imekutoa wapi kukufikisha wapi. Tu balance tu kwamba wema usizidi uwezo. Hata yule Hata yule aliyekaa chini kucreate kile kitu ambacho mpaka leo kinaimbwa na watu na watu, wazee na I mean watu na watu, watoto na wakubwa wanaimba, wanacheza. Watu nadhani mtu akitambua hicho kitu, akikitambua hicho kitu basi. Lakini waandishi wanasahaulika. Kwa nini wanasahaulika? Pia hata waandishi wanajisahau. Sio, umeelewa? Unakuta mwandishi amemfuata Dynamic. Dynamic, nyimbo yako hii hapa. Bahati nzuri mimi huwa nawapa fact, kweli brother, umenipa nyimbo eh. Basi 200,000 hapo, 300,000 hii hapo. Sina pesa nyingine kwa sababu mimi bado sina nafasi kwenye muziki sasa hivi.
Unajitafuta.
Ndio najitafuta. Kwa hiyo hata kama ningekuwa tayari kwa sasa hivi, kwa uandishi wa sasa hivi na ujua mimi msanii mkubwa. Yaani kama umeletewa nyimbo unatakiwa utoe milioni 1. Tena usitoe kinafiki.
Unampa kabisa.
Toa milioni 1 au 500,000 basi. Baji hapo naye atapata kodi ya nyumba basi.
Kabisa. Aende
Hivi unampa 50,000 itamfikisha wapi? Kwamba nauli atapanda, ataita Bolt ameshatoa shilingi 3,000.
gari imeisha hii.
47,000 ibaki.
Sasa nadhani kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa kujifunza zaidi kwenye mziki na vitu kama hivyo na kujitambua zaidi. Lakini Mwanza mmekuwa mkilalamikiwa sana wasanii wa Mwanza kwamba mna ni viburi, ni dharau pia na vitu kama hivyo. Vimekuwa vikizungumzwa sana haswa media zikiwa zikiwazungumza hivyo, na ndio maana wanakuja wanafanya vizuri wakiwa kwenye piki hizo za juu, baadaye wanadondoka na wengine wanaishia kurudi Mwanza na vitu kama hivyo. Unahisi ni kweli kwamba wasanii wa Mwanza wote wako hivyo?
Narudia kusema hivi, sio wewe star, sio nani, sio wewe star Bongo Movie, sio nani. Kujisahau kwenyewe kupo. Naongea na wewe msanii wa kizazi kipya cha Bongo Flava, hata kama umeanza maisha kitambo, usipende maisha bali ishi maisha. Wasanii wengi mnapenda maisha, alafu kuishi hamuishi maisha. Hicho kitu ndicho kinachowasumbua mpaka leo. This is Dynamic. Hivyo
Au sio? Lakini kiuhalisia kwamba wasanii wa Mwanza kuna sehemu mnajisahau, ni kweli?
wasanii wa Mwanza wanapenda maisha, wajitafakari wenyewe huko, watajijua wenyewe.
Hawaishi au sio?
Wanapenda maisha, hawaishi maisha.
Hapo hapo unahisi Dar ndo sehemu sahihi ya kufanya mziki tofauti na mikoa mingine?
Sio kweli.
Kwa nini mnakuja Dar?
Nafikiri ni katika mfumo wa stadi za maisha. Tumesema kwamba stadi za maisha hubadili miemko, pia kukua ni kubadilika. Mimi nimezaliwa Mwanza. Popote pale, vyovyote vile ufanye. Ulishaona mtu anaye mzawa wa Mwanza katengeneza hela na akafanikiwa?
Hapo, lakini wachache
Wachache umesema. Lakini mtu anayekuja
ndo wanao make mara
ndo wanao make mara nyingi. Sasa kama umeona Mwanza imekushinda, kwani usikimbie? Kwani usikimbie? Media zote ziko Dar es Salaam. Mwanza media za Mwanza kama unavyozijua hivyo hivyo. Kwa hiyo unajiongeza by the way.
Na wewe ni kati ya wale watu ambao wanaungana na wengine kuwa media za Mwanza hazisupport muziki wao.
Naam, hapana. Media za Mwanza zina support. Mikoa katika I mean mikoa, katika mikoa ambayo ina support mziki hasasa wa vizazi vipya. Kuna TV moja inaitwa Barmedes na Star TV na media is Radio Free, Kiss FM, Jembe FM, Sauti. Zile redio bwana, basi tu kuna mfumo fulani pale unatakiwa ubadilike. Nakumbuka kipindi Philbert Kabago, Philbert sijui hata yuko wapi.
Ikogo Mwanza.
Na bado anaendelea na kazi yake au ashaga.
Sina uhakika kwenye hilo, siwezi kulizungumza, lakini kiuhalisia ni kati ya watu waliofanya mapinduzi sana kwenye muziki wa Mwanza.
Sasa leo hii Philbert Kabago angezaliwa tena upya,
Kawa kwenye new generation.
akawa kwenye ile akawa sasa akashika maiki yake na akapaza sauti kama ambavyo inavyotakiwa. Mwanza mpaka leo hii tungekuwa tunapewa saluti popote pale unapopita.
Kwa kuna watu ambao wamekalia hizo media au wamekalia hizo viti hawavitendei haki.
Kabisa. Wanajiangalia wao na watu wao,
Ila waiangalia sanaa kwa ujumla.
hawaangalii sanaa kwa ujumla. Sio sanaa ya maigizo, sio sanaa ya mziki. Yaani nimebeba sanaa zote. Yote katika utafutaji tu, sijui ngoma za siri na nini. Yaani kuna upuuzi unafanyika
Safi sana. Leo nimepita pita nikamwona Sister Saida Karoli. Nimepita status kwake nikaona ameposti kuna tuzo zinakuja za kanda ya Ziwa. Sio kama na wewe umeziona, lakini mimi nimepata bahati ya kuiona kitu kama hicho. Hizi tuzo unahisi kwamba zitafanikiwa, na kama wakitaka wafanikiwa wafanye nini na nini ili ziwe na tuzo zimekuwa zikilalamikiwa, ili ziwe na usawa na kutenda haki pia kwa wao ambao watakuwa nominees na vitu kama hivyo
kwa Mwanza na Ziwa.
kwa kanda ya Ziwa kwa ujumla. Yeah.
Na maana sasa hiyo. Lakini kwa tusilisubiri tulione. Si limetangazwa tayari. Tuachie wana Mwanza, I mean Kanda ya Ziwa tuachie. Kanda ya Ziwa kwanza inaishia wapi? Singida? Wapi? Shinyanga?
Shinyanga sijajua, lakini ni kubwa.
Inaishiaga wapi? Ni kubwa. Kwa hiyo acha tuachie, labda wamejipanga. Sitaki kuwasemea sana. Kwa mimi ni hata sina sijui chochote.
Lakini kwa wazo hilo unalionaje? Kuna kitu itaamsha kitu chochote kwenye sanaa ya Mwanza ya kanda ya Ziwa?
Ya pia kuna mkate unatafutwa pale. Ya, kwa hiyo sawa wao wafanye, lakini pia hata wale wanaoandaa mikate nao pia ule mkate washiriki vizuri kama tunavyokuwa tunapata kushiriki kanisani mwili wa Kristo. Hivyo.
Nadhani tumezungumza vitu vingi sana ambavyo vinahusu Mwanza kwa ujumla na kanda ya Ziwa. Turudi kwenye mziki wako sasa ambao umetufanya sisi tukutafute. Kuna ngoma ambayo unayo na umefanya collab na Mr Blue. Ni mtu ambaye kila mtu anajua na pia sio rahisi kufanya naye kazi. Kwako ilikuwaje?
Labda tu niseme kitu kimoja. Kuishi na watu vizuri ni kitu kizuri sana. Mimi nafikiri kwamba ni the way ninavyoishi na watu. Alafu mimi katika maisha yangu napenda sana kusemwa vibaya. Napenda kinoma. Kwa sababu kwenye maisha yangu sitegemei mziki kwanza. Mziki ni talanta ambayo nimezaliwa nayo na ni nini na nini na nini. Lakini nachomshukuru Mungu nimepewa binadamu, utu, hekima, maarifa, kujitambua, pia busara. Kwa hiyo kwangu kwa Mr. Blue ilikuwa ni simple sana. Na kwanza namshukuru, afu ni mshikaji. Wanasema anavimba Mr. Blue, hapana. Hapana. Kwa brother nilimpata vizuri bila hata matatizo yoyote. Goliati sio mnyonge brother. Ni mziki.
Unahisi kwamba wanawake ndio waliomtoa Goliath kwenye reli?
Nimesema hivyo, nimesema tu, nimesema. Sijasema wanawake. Nimesemea tu, si alipata mwanamke gani? Ya mwenye nuksi. Brother, kuna wanawake wana nuksi.
Najua.
Kuna wanawake wana nuksi brother. Kwa hiyo usipojaribu kuoga chumvi kwenye tundu la choo, hiyo nuksi huwezi kuimaliza. Kwa hiyo mwisho siku Goliati ni bado na appreciate. Anajua anachofanya nini.
Kabisa kabisa.
Lakini achana na mpira brother.
Unahisi kwenye mpira atembeaji kabisa.
Goliati mpira umebaka.
Ajui.
Goliati hakuwahi kuwa mcheza mpira. Kwanza namshangaa kwanza.
Siasa.
Siasa na kwenyewe, yani hawa ndio wanatafuta kwenda magerezani brother. Da. Goliati rudi tulitokomeze Mwanza. Yaani tu kwa mimi nawaambia ni ukweli. Kwa Mwanza mimi siwajua wasanii wote unaowajua Mwanza, mimi siwajui. Mimi siwajua hao wanatoka Mwanza, sio Mwanza. Goliati pamoja na Lubale. Ndio wasanii wangu mimi nawajua.
Ambao wanajua kwamba wanaipambania Mwanza.
Kwa hao ndio naowajua. Au wengineo hao sio na kina nani, mimi sijui. Wapo ndio nawasikia sikia, lakini
Ni msanii yupi ambaye alikuwa anakuja vizuri Mwanza, I mean kwenye hip hop au ama kuimba, ambaye uliwahi kumsikia alafu ukashangaa amepotea na ukawa hujui nini kilichompoteza?
Na ungependa kumwongelea namna ulivyokuwa unamsikia, labda ni msanii yupi ambaye wewe pia alipotea na wewe kama ikakuumiza kwamba huyu alikuwa anaweza kuja kuibeba Mwanza?
Baraka, Baraka the Prince pamoja na Sacha.
Baraka the Prince.
Baraka mimi namkubali, ni mwandishi mzuri, huyo sina tatizo naye, na yaani tena kwa yule sasa itakiwa sana sana sana.
Kwa hapa mjini umeshawahi kukutana naye labda?
Baraka tunapishana maklabu, unakuta sasa mimi napishana naye hata muda
Hivyo nahisi kwa nini Mwanza hamna ile desturi ya kuitana labda bana, tukae chini tuzungumze masuala yetu kama Mwanza, kwa nini?
tumekaliliana kwamba bwana mimi bwana nitaonana na nani Yankee bwana, mimi bwana nitaonana na Dynamic bwana, au mimi nitaonana na Rubale bwana, nitaonana na Goliath. Basi kwa hiyo kila mtu ana chaka lake.
Inakuwa hivyo
Kwa mimi chaka langu ni Goliath na nani na Rubale, basi inatosha, ndio tuanze kusomana hivi.
kabisa. Basi inatosha. Au sio? Mimi nadhani tumepiga story nyingi sana na ambaye alikuwa anatufuatilia najua ameenjoy sana.
Yo.
Kitu cha mwisho ambacho nadhani mashabiki zako naweza kuambia ama wadau na vitu kama hivyo. Nafasi kwako. Na mtu akitaka labda kukufollow na vitu kama hivyo anakupataje ili tumalize?
Yo, yo, kwa mimi binafsi kwanza niseme asanteni BinaTV, nashukuruni kwa Mwanza jamani, madira gawiza baba bana bamayo unene nali nsanii wa Mwanza neyo kiki inyanza nakilile na pan amaduda pyagose namara kupandula pyagose namara nalilomba sana kiki naliza baliho banu balita nabalinga Mwanza, lakini natoshibona kesho balita nalimlomba sana munipokele kwa staili yose yose yo nalisa nayo, kwa sababu nalibamini nobengwe nalimlomba sana mnamini kwa sababu maisha akaliho nisaga kuchora maisha tinki tinki mpuga karugendo kabana mara napinda kunjingo nokanika ng'onti papara papara mankuba kanyama ku banang'weri pya bose bana bashinyanga bana Mwanza bana tabaruka bana pya bose Mwanza nkima kuja mpaka kose. Naomba support yenu, nawapenda, naombeni support yenu guys kwa Tanzania nzima. Mimi ni msanii wa kizazi kipya cha Bongo Flava na kuja, lakini pia sina management yoyote, lakini anayenisimamia kwenye mziki wangu mimi ni mwanangu wa kipekee anaitwa Patrick. Ni mtoto mdogo tu, ana miaka sasa ni 2 miezi 6. Ni mtoto anayenipa kupambana mpaka napata hata kijisenti cha kuingia studio na kufanya ngoma, cha kuingia production na kushoot video. Kwa hiyo Patrick ni mwanangu, napenda na itabaki kuwa hivi, na ninakupenda. Leo nakwambia tena, Patrick, you're my son and I love you so much. Yeah.
Safi sana. Anaitwa Dynamic. Jamaa mmoja hivi anajua sana na tumepiga naye story leo hapa hapa BinaTV. Wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia najua umefurahi sana. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uendelee kupata haya ma interview makali ambayo tunakuwekea hapo kila siku. Nilikuwa nakuongozea interview hii inaitwa Mr. Mapromo. Endelea kukaa na sisi mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.